Hata hivyo, kwingineko, timu ya Top Fry kutoka Nakuru ndio mabingwa wa mwaka huu wa msururu wa kitaifa katika mchezo wa raga wachezaji saba. Nakuru walipata ushindi huo baada ya kunakili jumla alama 89. Timu ya Mwamba nao ndio washindi wa mkondo wa Kabeberi baada ya kupata ushindi wa alama 26-22 dhidi ya Impala kwenye fainali ya mashindano hayo.
Hayawi hayawi hatimaye huwa. Baada ya timu ya Nakuru kushindwa kutoa taji la msururu wa raga ya wachezaji saba nchini kwa miaka, hatimaye leo ilikuwa ni awamu ya vijana hao wa Nakuru kusherehekea ushindi. Nakuru walishinda msururu huo baada ya kunakili alama 89 kiujumla baada ya awamu zote tano za msururu huo. Top Fry walipata ushindi kwenye msururu wa Prince Luna Dala Sevens. Hii leo licha ya kubanduliwa nje ya kinyang'anyiro hicho cha Kabeberi kwenye robo fainali, timu hiyo iliweza kutoa ushindi kwa wingi wa alama.
When we started the series, we didn't imagine we could win it. And 4 weeks into the series, now we fought so hard to reach where we are right now.
I think it's an amazing feeling, just sinking in. But from the onset, we set our goals and we believe that we could be champions. And from there on, we started working towards it.
Wenyeji wa mashindano ya Kabeberi Mwamba RFC waliibuka washindi wa mkondo huo baada ya kupata ushindi wa alama 26-22 dhidi ya Impala kwenye fainali ya mashindano hayo. Huku hayo yakijiri, shirikisho la raga nchini limetangaza kwamba mashindano ya Safari Sevens yataandaliwa ilivyotangaza, na shirikisho hilo linatarajia kampuni ya Safaricom kuingilia kati na kutoa udhamini wa mashindano hayo.
Hopefully by Monday, a decision will be made, and I'm able to announce that our tournament is back on track. But yes, I want to say that that tournament has been 19 years from inception, 1995. So this year will be 19 years, and we've never had a year without it.
Timu ya Homeboys ilipata ushindi wa taji la plate huku Top Fry Nakuru akishinda taji la kinadada. Robinson Okenye, KTN Michezo.